Ni mtu ambaye alokamata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu na akenda mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul ni ufunguo wa kuingia aljanna, na kama hujaifata njia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo binadamu huyu kauchukua ufunguo wa shetani, na shetani pahala yake fi nnar khalidina fiha abada. Hizi hadithi nikazitafsiri zote, huu wakati nilopewa ni mdogo sana, lakini hizi hadithi zina maana adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni mtazifahamu pamoja na hizi aya. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukataka kufungua tijara ai business, basi yasome maisha ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, utafuzu, utapasi. Ukataka kuoa, soma maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utapasi wewe na mke wako na watoto wako. Ukataka kuishi na watu waliokuwa si Waislamu, basi asome maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi biidhnillah utaishi na watu waliokuwa si Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu atawajalia wataingia kwenye Uislamu, kwa sababu umewaonesha nani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atoa kamata maisha ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atapata raha duniani na akhera. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Nani alosema maneno haya? Subhana wa ta'ala jalla jalalu. Nini maana subhana? Subhana ay hana sifa za upungufu. Kwa Kiarabu inasemwa ma inda sifati naqsan, hana sifa za upungufu subhana wa ta'ala jalla jalalu. Kwa hivyo anajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo yote atuyasema yana kheri na umma, akatuambia tufanye tukafanya na kheri, na akatuambia tusifanye, kama hatujafanya basi lile jambo vile vile lina kheri. Ukalifanya jambo alituamrisha Allah kheri fi dunya wa fil akhirah, na ukawa hujalifanya jambo alokuamrisha Allah umepata shari fi dunya wa fil akhirah. Nini mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu anasema faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa.
Allah.
Baadhi ya maulama anasema hidaya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya maulama anasema hidaya ya kitabu cha mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi kitabu kinachokuwa hakina shaka yoyote, na atokikamata basi kitamwongoza ila sirat almustaqim. Wewe wapi? Jannat alfirdaus. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Atoikamata njia ya hidaya aliyokwenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala khawfun alaihim, hatukuwa na hofu kwenye dunia hii. Ikaja kheri alhamdulillah, ikaja mitihani alhamdulillah, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatukuwa na huzuni yoyote kwa sababu kaikamata nini? Kaikamata amri ya Allah na mwendo wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tumtizame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia aliyokuwa nayo kakaa miezi.